Usisahau kusubscribe, like na comment.
Hello Mtanzania, mambo vipi? Leo uko na Omi Maswaga katika kipindi chako The Street. Leo tunataka kujua ni kwa nini mahusiano ya kimapenzi kwa vijana wengi huvunjika. Nimetembelea katika duka moja la Princess Sasha Classic. Ni duka ambalo linatoa huduma za pamba kama jinsi unavyoona. Yaani ukiingia hapa lazima ushine, lazima upendeze, eh? Unaitwa nani?
Anaitwa Jack.
Jackie, unaweza ukanieleza ni kwa nini mahusiano ya kimapenzi kwa vijana wengi huvunjika?
Kuna vitu vingi vinapelekea watu wana mahusiano yanavunjika. Kwa mfano mimi naweza kuwa na ex wangu, mpenzi wangu. That I mean, unaona? Unakuta labda maybe anapenda pesa, mimi pesa sina. Unaona? Au mimi nipo na yeye kwa sababu ya kigezo fulani. Kile kigezo nikikipata naondoka. Au nimemtu. Unajua kuna kupenda na kutamani. Sisi wavulana tunatamani afu ndio tunapenda. Unakuta kuna binti fulani namtamani tu. Kwamba huyu binti nikimpata nitafanya hivyo, baadaye nitafanya kitu fulani. Kwa ukishampata unaondoka. Ndio unakutaga wengi wametendwa. Kitu kingine msimamo. Msimamo siku zote mtu na mpenzi wake. Msimamo, unajua unakuta mwingine ana msimamo, unakuta mwingine anafanya hivi. Kwa mfano kama mimi nazungumzia. Mimi sipendi mwanamke mwenye skendo. Cha kwanza, sipendi mwanamke mwenye skendo, napenda mwanamke anayejiheshimu. Sio mimi kila ninapokipita kona mbili tatu nakutana naye. Ah, mimi sipendi.
Umezungumzia kitu kimoja kwamba kuna kupenda na kutamani. Hebu naomba uninyambulishie hapo kwa sababu sijakupata vizuri mbaba.
That's why namaanisha hivi. Kuna kupenda na kutamani, namaanisha hivi. Unaweza kumtamani mwanamke au binti. Akasema yule binti huwa anamtamani kwa sababu yuko na fulani, anapendeza, anafanyaje. Lakini sijampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Nikishatembea naye tu au nikapata kitu chochote kutoka kwake, nikafurahi mimi, tayari namwacha kwa sababu narudi nipo.
Kwa hiyo kunakuwa kuna kigezo fulani ambacho kwa yule mwanamke kimekuvutia.
Yeah, ndio maana ya kutamani. Namtamani fulani kwa sababu huwezi kumpenda hujamfahamu.
Sasa ni kwa nini unafanya kitu kama hicho? Kwa sababu unaweza ukamtamani alafu ukaingia naye katika mahusiano ukakuta mwanamke amefeel kinoma alafu wewe una lengo la kuwa naye zaidi na zaidi, na kuwa vipi?
Ndio hayo sasa unakuja unakuta sasa mengi wanazungumzia mtaani kwamba fulani alikuwa na fulani ametendwa. Fulani alikuwa ametendwa kwa sababu ya kutokupendana kutoka ndani ya moyo, walitamaniana. Unajua mtu akimtamani mwenzie wote wakatamaniana, hufanya wanachokitaka kwa wakati huo. Baadaye wakitoka hapo hakuna ambaye anamtamani mwenzie wala nini.
Kwa maelezo yako inaonyesha kwamba ninyi vijana ndio mnasababisha kitu kama hicho, si ndio? Kwa sababu umesema vijana ninyi mnatamani. Kwa hiyo unamaanisha nyinyi ndio mnavuruga mapenzi au?
Sina maana hiyo, namaanisha hivi. Watoto wengine hata watoto wa kike na wao wanatufanya sisi wanaume tunaenda nje. Hata sisi sometimes sisi wavulana tunawafanya wanawake wanaenda nje kwa sababu unakuta kama mfano mabinti mbalimbali, sisemei tu wa Katoro, mbalimbali mabinti wa umu. Anajua mimi ni mpenzi wake na fulani, lakini na yeye huyo huyo anakutaka na wewe huyo huyo. Mimi najua ni huyu ni demu wake na fulani, lakini na mimi nataka huyo huyo. Sasa unajikuta tunajirudia wale wale.
Kwa hiyo unawashauri nini vijana wenzako katika mahusiano?
Yaani usimwache umpendaye kwa yule unayemtamani.
Ni kwa nini mahusiano ya vijana wengi kimapenzi yanavunjika?
Kwa mfano maybe tamaa,
Kwa hiyo wanaoanzisha tamaa ni watoto wa kiume au ninyi watoto wa kike?
wote
Tamaa kama zipi? Tamaa za kimwili, tamaa za kimaisha au?
zote, kimwili, kimaisha, yote sawa. Maana unakuta labda mtu fulani ana hela, afu mtu fulani hana hela, kwa hiyo anaona kukaa na yule mtu wake ambaye hana hela ni bora kaa na yule mwenye hela anamhudumia nini, ila anakuwepo naye yule basi tu.
Sasa labda wewe unashauri nini kuhusiana na hiko ulichokizungumza?
Mimi nashauri wasichana tusiwe na tamaa kupenda penda, yani huyu umemwona huyu unamtaka, umeona huyu unamtaka, kutamani na umaskini pia na wenyewe unachangia. Maana mtu unakuta yupo na mtu wake anampenda, si ndio? Afu baada ya hapo anapata mtu mwenye hela. Yule mwenye hela akishampa vijisenti vile nini, anaona hapa bora niwe na huyu anaonipa hela, nimwache huyu, ndo hapo mahusiano yanavunjika kiivo. Kwa hiyo mimi nawashauri mtu kama mtu unatakiwa uwe na msimamo, uwe ni mvulana uwe ni msichana, rizika na ulionaye.
Mambo vipi brother?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasibu Abdul.
Umeoa?
No.
Ni kwa nini mahusiano ya vijana wengi katika mapenzi yanavunjika?
Da. Hapo cha kwanza inategemeana kwa karne yetu ya sasa hivi, upungufu wa elimu, kwa sababu elimu ni kitu cha msingi katika maisha ya kila kitu, katika maisha ya kila kiumbe. Umeona, kwa hiyo unajikuta Mtu mfano una mpenzi wako au rafiki yako tu wa kawaida, upo naye katika mahusiano, umeona? Kwa hiyo labda akafanya kitu ambacho kwa wewe ukaona kile kitu si sahihi au sio kizuri. Kwa hiyo ukatumia ile, yani ukafanya kitu pasipo kufikiria. Umeona, siku zote wanasema kwamba maamuzi sahihi na maamuzi ya busara ni yale maamuzi ambayo mtu unayafanya huku huna hasira, ukiwa uko kawaida. Umeona, huna hasira ya sana au huna furaha sana. Furaha tena ikizidi ni tatizo katika maamuzi yote yale. Kwa hiyo unapashwa utulize kwanza akili yako, hata kama ni mpenzi wako akukosea, piga moyo konde, kama ni kulala nenda kalale, tulia.
Okay, umezungumzia kitu kimoja kinaitwa elimu, namaanisha kwamba Watanzania wote wakiwa na elimu mahusiano yanaweza yakadumu.
Inawezekana
Kiukweli kabisa.
kwa 100%.
Je, maisha hayawezi kuchangia?
Na yenyewe ni changamoto tosha, kwa sababu ndio maana nimekuambia kwamba neno elimu, elimu imebeba vitu vingi. Sawa, kuna elimu ya darasani na elimu ya kimaisha. Umeona? Kwa hiyo labda unataka mimi nikuelezee kuhusu elimu ya namna gani, namna gani?
Nataka kuisikia siku ya leo hiyo elimu ya mahusiano ya kimapenzi ndio nataka kuisikia Ommy hapa.
Ndio ukisikia elimu ya kimahusiano ya kimapenzi. Elimu ya mahusiano katika mapenzi imegawanyika katika sehemu kuu nyingi sana, nyingi. Kutokana na huu ni muda wa shughuli, sawa? Labda ningependa labda nikuelezee kitu kimoja. Umeona? Elimu kama elimu imebeba vitu vingi, sawa? Na vile vitu vilivyobeba ile elimu, sawa? Mfano, mtu una elimu yako au wewe uchukua mwanafunzi hata wa form 6 na mtu ambaye hajasoma hata darasa la 7. Umeona? Wakaona labda watu wote wawili wakaa katika mahusiano ya kimapenzi. Halafu ikatokea kitu ambacho itakuwa ni sawasawa. Umeona? Labda ni kosa kati ya wale watu wawili, labda ashumu wewe ni mvulana na kuna mvulana mwingine, wewe una mpenzi wako na yule mvulana mwingine na yeye ana mpenzi wake. Alafu nyinyi nyote mkosewe kosa aina moja ambalo linafanana. Umeona? Alafu kwa muda mwafaka ukatambua na mtu fulani kaukosea na yule mtu fulani naye kamkosea mtu wake. Umeona? Alafu sasa upime pale ni mtu gani ambaye atachukua maamuzi pasipo kufikiria zaidi. Ukiangalia hata kwa asilimia kubwa, mtu yote yule mwenye elimu lazima ujifikirie, yani maamuzi yote yanatakiwa ujifikirie wewe ni nani, kwa muda huo upo katika hali gani, maisha yako yakoje, je, ukifanya hichi kitu matokeo yake yatakuwa ni yapi? Cha kuwashauri, najua mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza sana dunia nzima, hakuna kitu kinachoumiza kama mapenzi. Hiyo inajulikana, na ndio utakuta mtu anaweza akakusaidia kitu kingine, akakupa gari, akakupa nini, ila hawezi kusaidia kukupa mpenzi wake ama mke wake ukae naye hata kwa muda. Ni kitu ambacho kiwezekani.
Mambo vipi?
Safi hali.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Umeolewa?
Hapana.
Kwa nini?
Du, sijataka.
Ni kwa nini hujataka kuolewa?
Walio wengi vijana wanazingua kwa kweli.
Kivipi?
Yaani sipo tayari yani kwa upande wa kuolewa. Maana yani mara nyingi wanazingua sana wanaume.
Basi ndio natakiwa tuelezee ni kitu gani ambacho kinazingua mpaka wewe unaogopa kuingia katika mahusiano.
Ni kitendo cha kutendwa sana mara nyingi.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa vijana wengi wa kiume ni waongo katika mahusiano au hakidhi kifedha.
Ni waongo kwanza, pili hawakizi kifedha.
Sasa wewe kwa hatua hiyo unadhani lini utaolewa na lini utapata mtoto au una watoto?
Ninaye mmoja.
Unaye mmoja?
Ndio.
Ulimpata vipi?
Na ndo maana sipo tayari kwa sasa hivi kuwa na ndoa, maana yule niliyokuwa naye alinitenda.
Okay, nashukuru. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gift AK Zawadi Zablon.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Kwa nini?
Basi tunahisi umri bado hujafika.
Je, ni kitu gani ambacho una feel kwa sasa?
Amini nilikuwa na kazi yangu kujitegemea mimi kama mimi. Tosha.
Je, ulishawahi kuingia katika mahusiano hata siku moja?
Yeah.
Na ni kitu gani kilichokufanya ukaondoka katika mahusiano?
Mara nyingi katika mahusiano kinachosababisha watu wawili kutengana, uvumilivu unakuwa haupo katika mahusiano. Maybe kama mtu unamvumilia uko mbali, afu mwisho wa siku unakuja kusikia yeye ameoa. Kwa hivyo tayari anakuwa ameshakucheat, kwa hiyo ina maana ya kuendelea naye.
Kwa hiyo unamaanisha vijana wengi wa kiume katika mahusiano si wa kweli?
Of course.
Ah, kweli kabisa. Je, unategemea kuolewa lini au una kitu gani unacho?
Mpango maybe hadi nitimize ndoto zangu. Kwa hiyo wanaume wapo tu. Kwa hiyo sina kitu kinachonifanya niwe na haraka ya kuolewa.
Je, unawashauri vipi mabinti wenzako wafanye nini katika mahusiano?
Ni kujisimamia tu, ukiona yani kuwa makini na mwenzi wako, yani kuaminiana, kikubwa ni uaminifu. Umwamini hata kama akiwa mbali, tofauti na hapo hamna kitakachoendelea.
Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Gerard Simon.
Gerald Simoni. Ni kwa nini mahusiano ya vijana wengi yanavunjika?
Ni mambo mengi yanayochangia mahusiano kuvunjika.
Kama yapi?
Jambo la kwanza kabisa, kutokuridhika kwa vijana wengi.
Hawaridhiki kwa kipi, si ndio? Yani utuelezee kwamba ni kipi ambacho kinasababisha.
Kwa mfano, mtu anaweza akaamua labda kuwa na mimi akiwa ana matazamio kwamba hivi labda mimi maisha ninayo, yani anayowaza kwamba hivi mimi naishi kwa maisha labda ya raha sana, au kwa sababu tu ameniona tu kwamba nimevaa vizuri, lakini pale tunapokuwa tuna mahusiano ya karibu zaidi, anajua kumbe mimi ni mhangaikaji tu. Huenda sasa yeye anaona kiu yake bado kwangu haijakizi.
Napozungumzia kiu sijakuelewa unamaanisha nini?
Napozungumzia kiu namaanisha kwamba yani yale mahitaji yake muhimu, yeye anapoona kwamba hivi anakuambia bwana, mimi nahitaji labda unipatie nguo, labda nguo yenyewe inauzwa bei ya gari na wewe kipato chako ni kichache kijana.
Je, unapokwenda kumtafuta mwanamke na mpaka kuingia naye katika mahusiano, je, unakuwa umemueleza ukweli wa maisha yako au unakuwa umemficha?
Ukweli inakuwa bado sijamueleza, maana mnapokutana katika mahusiano, yeye mwanamke kwanza, cha kwanza anapokuangalia tu kwamba umependeza, umevaa vizuri, basi analizika na wewe na anadhani kwamba hivi yale anayoweza kayahitaji unaweza ukampatia pia.
Sasa huoni kwamba bwana Gerald hapo wewe ndo unaharibu mahusiano kwa kutokuzungumza ukweli? Ni kwa nini usizungumze ukweli ili mwanamke akaelewa maisha yako yako vipi? Na inafikia hatua anaingia katika mahusiano na wewe akijua kwamba wewe ni mtu mmoja ambaye huko maisha yako yako freshi, alafu mwisho wa siku anakutana na vitu kama vile. Hilo nalo nalizungumziaje?
Hatua ya kumweleza mtu ukweli ni hatua ndefu, sio kukutana tu leo moja kwa moja mnakurupuka kuongea ukweli kwamba maisha yangu yako hivi yako hivi, ni kama kujichora, unaona?
Sasa kwa maelezo yako inaonekana kwamba mwanamke ndo anavunja mahusiano au mtoto wa kiume ndo anawahi kuvunja mahusiano.
Mimi ninavyoelewa mpaka sasa, mtoto wa kike anawahi kuvunja mahusiano, japo sio wote, lakini asilimia kubwa mtoto wa kike anawahi kuvunja mahusiano.
Sasa unawashauri nini wanaume wenzako au vijana wenzako kuhusiana na kutokuvunja mahusiano?
Labda mimi ningependa kuwashauri, cha kwanza tumfahamu hata Mungu pia, maana kutokumfahamu Mungu inachangia pia kuvunjika kwa mahusiano. Maana unapomfahamu Mungu ni muumbaji, ametuumba sisi binadamu, lakini pia unapojiingiza hata kwenye mahusiano kwamba huyu ndo ninatarajia siku moja awe mke wangu, huyu ninatarajia siku moja awe mme wangu, lazima unaweza ukaridhika kwa hali yoyote, maana unajua anayempa mtu vitu ni Mungu na anayemnyima mtu vitu ni Mungu. Kwa hiyo pia unaweza ukaishi kwa kumtegemea mwenzako kwa maisha yale yoyote.
E bwana Mtanzania, nadhani tumezunguka sehemu mbalimbali na tumechukua maoni mengi kuhusiana ni kwa nini mahusiano ya kimapenzi kwa vijana wengi yanavunjika. Tunashukuru sana kwa time yako kukaa kutusikiliza na kutuangalia. Wewe mwenyewe ndio utakuwa mchambuzi sahihi kujua nani mkweli, nani mwongo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Geita TV. Uko na Ommy Maswaga, nyuma ya kamera niko na Maploso.
Usisahau kusubscribe, like na comment.